Kwingineko, vita dhidi ya ukeketaji vinakabiliwa na changamoto nyingi, hasa baada ya kugunduliwa kuwa baadhi ya wahudumu wa afya wanahusika. Haya yalibainika kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya vita dhidi ya uozo huo katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado. Mwanahabari Mark Namaswa alikuwa katika sherehe hiyo na hii hapa taarifa yake.
Mandhari ya Loitoktok ni ya kuvutia. Licha ya upana wa eneo hili kuwa changamoto kwa watoto wanaopania kuelekea shuleni kwa masomo ya msingi. Lakini ukeketaji wa wasichana wa Kimasai ambao baadaye huozwa wakiwa wachanga umekuwa kero.
The Maasai community remains one of the communities, actually one of the four communities practicing female genital cutting. They are doing it for their own cultural reasons and benefit. That we have to respect. But I think they are also a very good community that they are able to accept the alternative so that girls are not circumcised.
Ushirikiano wa karibu ukihusisha wakeketaji wa zamani ni baadhi ya mbinu zinazotumiwa kupiga vita hivi, kama sherehe mbadala za kuwavusha kutoka utotoni na kufunzwa mambo ya utu uzima, ila kwa njia tofauti.
Tumeona ukeketaji ya wasichana sio haki na sio mzuri. Tumeona madhara mengi, anajikeketa msichana anaweza kumwaga damu mingi anakufa.
Wazee katika jamii pia wamejumuishwa.
Ile kasi ambayo vizuri zaidi ni kasi ya kukutana na wazee na kasi ya kukutana na vijana na kasi ya kukutana na wamama, ili mama iweze kumwambia mzee mtoto haitatairiwa, na pia kijana aweze kukubali kuoa msichana ambao hajatairiwa.
Tulizungumza na baadhi ya wasichana waliochaguliwa kama mabalozi wa jamii na shirika la Amref wanaowapa wenzao mafunzo na kupiga vita mila potovu.
After realizing that FGM is bad, I decided to fight against it, and also I decided to advise our girls, because I have many friends who are planning to engage in it, but after advising them, they realize that it's bad and they forget about it.
Lakini kama itikadi nyingi zilizoharamishwa, changamoto zinaibuka na mbinu bunifu za kukwepa mkono wa sheria zinazidi kuibuka.
The law cannot work on its own. And that's why you find that the Anti-FGM Board and organizations like Amref Health Africa and others are now working with the communities to sensitize them, to work together with them so that they understand why there is a problem with female genital cutting.
The prevalence has gone down to 21%. I'm glad that now FGM is something that is discussed in the open, on the table. It's no longer something that is spoken in harsh tones.
Takwimu za shirika la afya ulimwenguni WHO zinaashiria kwamba kati ya wanawake milioni 100 na milioni 144 tayari wamekeketwa. Na hili linaashiria kwamba jitihada zaidi zinahitajika kubadilisha huu mtindo. Mark Namaswa, KTN News.